Mtazamaji, tuangazie moja ya taarifa zetu kuu jioni hii ya leo ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umefichua kuwa viongozi wa muungano huo wamefanya mazungumzo na wale wa Kenya Kwanza. Hii ni chini ya uongozi wake Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Kupitia taarifa iliyochapishwa leo hii na muungano huo wa Azimio ni kuwa wameafikia kuteua kamati ya watu 10, 5 kutoka pande ya Azimio na 5 kutoka upande wa Kenya Kwanza. Kamati hiyo ya watu 10 itawajumuisha watu 4 wasio viongozi bungeni, wawili kutoka kila pande. Vilevile kamati hiyo itawajumuisha watu wengine 4 wakiwa viongozi wa wengi kwenye mabunge yote mawili, ikijumuisha bunge la seneti, vilevile na viongozi wa wachache kwenye mabunge yote mawili pia. Alafu kisha viongozi wengine 4 kutoka mabunge yote mawili, upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza, ukitoa viongozi wa bunge kutoka pande zote za nitasemaje miungano hiyo ya kisiasa. Kamati hiyo watu ya 10, mtazamaji, kama nilivyokujuza, itajumuisha watu 4 wasio viongozi bungeni, wawili kutoka kila pande, 4 wengine wakiwa viongozi wa wengi kwenye mabunge yote mawili na viongozi wachache kwenye mabunge yote mawili, na viongozi 4 kutoka bungeni, wawili kutoka Azimio na hata wawili kutoka Kenya Kwanza. Kupitia taarifa hiyo, Azimio imesema kuwa watawajulisha wafuasi wao kuhusu mengi. Hiyo jana, muungano wa Azimio ulitangaza kuweka wazi msimamo wake kuhusu maandamano dhidi ya serikali. Mazungumzo haya sasa huenda yakapelekea muungano huo kusitisha maandamano hayo. Hata hivyo, kabla hatujadadisi mengi na kusema kuwa maandamano yamekwisha humu nchini, kumbuka kwamba hapo awali Kenya Kwanza na Azimio vilevile walikubaliana kubuni kamati ya watu 14 ya kufanya mazungumzo. Hii ni kamati ya watu 7 isiyoegemea upande, au kama vile kwa kimombo inafahamika kama bipartisan talk, iliyojumuisha viongozi 7 kutoka upande wa Kenya Kwanza, viongozi wengine 7 kutoka pande ya Kenya Kwanza. Viongozi hao walikuwa pamoja na Otiende Amollo, Amina Mnyazi, mbunge huyu Millie Odhiambo na David Pkosing, na maseneta Olekina, Edwin Sifuna, Enoch Wambua, hao ni kutoka Azimio. Viongozi wengine wakiwa Boni Khalwale, Hillary Sigei, Essie Okenyuri, Lydia Haika, Mwengi Mutuse, George Murugara na Aden Keynan. Kilichosalia sasa hivi ni kuona iwapo kamati hii itakayobuniwa ya watu 10 kama itawajumuisha viongozi wengine ambao walikuweko kwenye kamati ile ya watu 14. Vile vile kama majadiliano ya kamati hii mpya yatafua dafu. Ni maswali chungu nzima mtazamaji, ila muda tu ndo utategua kitendawili hicho. Ila kwa sasa naweza sema ni taarifa njema, manake hiyo kesho tulikuwa tunatarajia muungano wa Azimio kutangaza iwapo wataendelea na maandamano yao, lakini kulingana na taarifa hii leo, wakiweka wazi kuwa wameshiriki mazungumzo na Kenya Kwanza na kuwa wamekubaliana kubuni kamati ya watu 10, huenda ikawa maandamano hayo yakasitishwa.